Uwanja wa Dodoma ambao umekuwa kizungumkuti kwa muda mrefu. Nataka niwaambie sasa, Alhamisi ya wiki hii tarehe 13 Februari mwaka 2025 tunasaini mkataba wa kuanza kujenga uwanja wa Dodoma utakaojengwa katika eneo la Nzuguni. Mkandarasi amepatikana. Fedha Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuanza ujenzi amekwisha itoa, na waziri wa fedha ndugu yetu Dr. Mwigulu Nchemba cheki amekwisha iandaa kwenye exchequer inayokuja ya kuhakikisha kwamba uwanja huo unaanza kujengwa, na utakuwa na uwanja wenye uwezo wa kubeba watazamaji 32,000 kwa wakati mmoja. Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanyia Tanzania mambo makubwa na ameifanyia Dodoma mambo makubwa, na kwa ujenzi wa uwanja huu kweli Dodoma sasa ni makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uwanja wa michezo wa Dodoma utagharimu takriban kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 352 na unatekelezwa kwa muda wa miezi 24. Ujenzi utatekelezwa na mkandarasi kampuni ya Limonta S Spa au kwa Kiingereza SPA, lakini wenyewe wanasema Spa, kutoka nchini Italia. Baada ya kukamilisha taratibu zote, wizara imesaini mkataba na mshauri elekezi wa mradi, yani kampuni ya Dar Al Handasa Consultants ya nchini Lebanoni. Na wale wasomaji wa Biblia mnajua nchi ambayo inazungumzwa kwa imeandikwa kwenye Biblia ni nchi nzuri sana, ni nchi ya Lebanoni. Kwa na hakika kabisa hii kampuni ya Al Handasa itahakikisha uwanja kule na uwanja huu unajengwa ili uwe na ule ule uzuri wa Lebanon unaoimbwa katika Biblia. Kama alivyosema mbunge wa Dodoma na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde, fedha yote ya ujenzi wa uwanja huu ameitoa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakuna hata senti moja inayotoka nje. Eneo hili limezungukwa na viwanja vya taasisi na wananchi. Hivyo nitoe wito kwa jiji la Dodoma, taasisi zenye viwanja na wananchi, kuwa kuanza kwa mradi huu kuende sambamba na uwekezaji kwenye hoteli zenye hadhi, maduka na maeneo ya burudani, ili kulifanya eneo hili kuwa kitovu cha huduma za kijamii na kuvutia zaidi. Kwa maeneo ambayo hayajapimwa, naomba yapimwe ili kuepusha ujenzi holela unaoweza kuharibu taswira nzuri ya mradi huu.